Dating, uchumba, kuinvest kwenye uchumba ni sawa unavyoinvest kwenye biashara yoyote, kwamba lazima uangalie uchumba huu unaowekeza, ina maana naenda kupata faida gani, lakini pia share yangu iko vipi. Kama unavyofanya biashara tu yoyote, kwamba unapotaka kuwekeza kwenye biashara fulani unaangalia nitapata faida gani, lakini pia je, investment yangu itakuwa ya shilingi ngapi? Vile vile kwenye mapenzi, kwa sababu uwekezaji wa kwenye mapenzi ndio determination ya outcome. Ukiwekeza sana utapoteza sana, ukiwekeza kidogo utapata sana. Kwa sababu ngoja nikupe picha hapo. Kwa nini nimesema hivyo? Siku zote hatuangalii kitu au furaha tunayoipata tunapokuwa na mtu, ila tunaangalia, je, huyo mtu anatutengenezea furaha gani tukiwa naye? Kwa sababu ndoa njema, ndoa yenye furaha, ndoa yenye uaminifu, ndoa yenye tabasamu, sio ni kwa kiasi gani wewe unampenda jamaa, ni kwa kiasi gani unawekeza nguvu kwa mtu fulani, ni kwa kiasi gani umejidhatiti kumkimbilia, kumnyenyekea au kumtekesea mtu fulani. Hapana, ila inategemea, je, yule amefanya nini kwenye maisha yako. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, utofauti huko hivi kwamba mtu yeyote ambaye wewe unampenda, inawezekana umependa umbo lake, umependa biashara yake, umependa kazi yake, umependa muonekano wake, ni vitu ambavyo vinakupa furaha ya moyo. Lakini je, ina maana ile furaha ile ile ulioipata ni furaha sahihi? Kwa sababu una uwezo wa kumpenda mtu jinsi alivyo, lakini yeye anakutreat vipi? Inawezekana sio mwema, hakuonei huruma, anakudharau, anakupuuza, hapigi simu. Na inapofikiaga kitu kikawa hakieleweki, wanawake wengi au wanaume wengi ndo wanaanza kuumiza kichwa kuwekeza pale. Sasa swali langu la msingi la kukuuliza ni nini kilikufanya mpaka ujikute unaumiza kichwa kwa ajili ya mtu fulani? Ni nini kilikufanya sasa utengeneze mazingira ya mtu fulani kumhitaji, kumpenda, kumthamini na kuwa na uhitaji naye kupitiliza? Vitu pekee ambavyo unakuta vinasababisha 90% ni kwamba baada ya kumuona tu, nasema huyu hapa sitaki nimpoteze, huyu hapa amenikonga moyo, huyu hapa nimempenda. Yaani unasikia kabisa ndani ya mwili wako unahisi furaha. Sasa baada ya kujenga ile picha ya thamani ya kitu ambacho umekiona, basi unaanza investment, unaanza kuwekeza, unaanza kukifukuzia, unaanza kupiga simu, unaanza kugao, yani huyu hapa ni hatari, sitaki nimpoteze. Muda mwingine unaanza hata kutangaza kwa watu pembeni, yani nimepata leo kitu hatari. Sasa ukishajenga hiyo picha, ina maana sasa ukaanza kuinvest, hapo ndipo maumivu yanapoanzia. Kwa sababu nature ya mwanadamu, unapoanza kukifukuzia kitu, kile kitu kinakimbia, kinaenda mbali zaidi. Pale kadri unavyozidi kujiweka mbali, kile kitu kinaanza kukukimbilia. Sasa ni mambo gani ufanye? Umeshawekeza au unakaribia kuwekeza kwa mtu unayempenda, uliyezimia, uliyedata, uliyechanganyikiwa kwa ajili yake. Kitu pekee cha kwanza kabisa, tengeneza picha upya ndani ya akili yako ya kuhisi, ya kusema kwamba hapa thamani ya kwanza na ubora wa kwanza lazima uwe ndani yangu, kwa sababu nikimpa ubora, nikimpa thamani, nikimpa picha kubwa, nikaanza kumfukuzia, atakimbia tu. Kwa hiyo bora sasa, badala ya kujenga picha ya thamani ya kitu bora, tengeneza picha na thamani ya wewe mwenyewe kwanza. Lakini pia kitu cha pili, wekeza kidogo kwanza. Ukiwekeza kidogo ukaona na yeye amewekeza, basi mtaanza kushare zile. Ni kama biashara, ina maana utapata faida na wewe atapata faida. Ndio maana niliwahi kusema hivi kwamba kwa mfano mtu uwekeze shilingi milioni 10, alafu mwenzako yeye awekeze milioni 1, alafu biashara ni partnership. Ina maana ile biashara je, ikifeli ni yupi mwenye hasara? Ina maana yule aliyewekeza milioni 10 atapata hasara. Lakini kitu kingine nikauliza hivi, je, ina maana ni halali kwa mtu aliyewekeza milioni 10 na milioni 1 kugawana faida sawa? Sio halali. Sasa unapowekeza sana kwa mpenzi wako, jua moja kwa moja umeshatengeneza hasara, kwa sababu mnataka nyote mpate iko share, lakini wewe umeinvest sana.
Lakini hata kama kwa mfano iendelee hivyo hivyo, wewe unawekeza sana alafu yeye anapuuza. Unapiga simu sana, unabembeleza sana, unatia huruma sana, muda mwingine inafikia hatua unaomba msamaha hata isivyo kuwa kwamba yeye amekukosea. Sasa ukiwa unafanya hayo yote, jua matokeo yake ni maumivu, kuachwa, kudharaulika, kupuuzwa, kwa sababu mwanadamu huwa ana kasumba ya kujisahau. Unapomfanyia wema, unapomtendea mambo mazuri, na maana yeye huwa anasahau. Kwa hiyo kichwa kina stuck, anahisi kwamba ni haki yake kupata kile kitu, na kile kitu huwa tunaanza kukidharau, kukiona cha kawaida. Kwa hiyo ili uweze kumchanganya na kumstua, empunguza, anza kujitoa. Ukianza kujitoa atastuka, aseme ni nini kinaendelea? Mbona mtu fulani alikuwa anafanya 1 2 3? Ndio maana wengi wengi wanapigiwa simu, mbona siku hizi unipendi? Siku hizi umeanza kuni nini? Ni kwa sababu umemwondoa kwenye yale mazoea, ameanza kuona kitu cha tofauti. Ina maana hapo umeanza kupandisha thamani yako. Naamini thamani yako inaweza kupanda sana hapa duniani pale unapoamua kuwa mtu bora wa thamani na asiyelilia tena mahusiano. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.